Nafikiri itakuwa ni mchezo mgumu ambao utakuwa na ushindani. JKT ni moja ya mechi ya timu ngumu ambayo kwenye mpira wa wanawake kila mtu anafahamu ubora wake. Ni timu ambayo pia imekuwa mabingwa baadhi ya misimu. Kwa hiyo focus yetu kwenye mchezo wa kesho. Mechi ya juzi imemalizika, tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Vijana wako vizuri, wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Nafikiri mchezo wa fainali unakuwa na approach yake tofauti kulingana na ukubwa wa mechi yenyewe. Hauwezi kuichukulia tu JKT namna ambavyo imecheza mchezo wa nusu fainali au Yanga namna ambavyo imecheza na Simba. Ule ni mchezo mpya ambao unahitaji plani mpya. Ndio maana nikasema kwamba tumeendelea kujiandaa, tumeendelea kupanga mipango yetu kama timu kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na JKT tukiamini ni mechi ambayo itakuwa na upinzani, mechi ambayo haitakuwa rahisi kwa pande zote mbili. Kwamba unaweza kuona kwamba tunatengeneza nafasi chache, lakini tunabaki pale pale kwamba kila mchezo una plani yake. Hakuna ambaye anaweza kujua unakwenda kwenye mchezo kama mwalimu una plani gani. Pengine plani yangu ya mchezo ndio ilipelekea timu ikacheza vile, lakini kikubwa ilikuwa ni namna gani naweza kuwakabili kwenye mechi ya dabi kama ile. Ile ni mechi ambayo imemalizika, ilikuwa na plani zake. Kesho naenda kucheza na timu nyingine mpya ambayo sijakutana nao kwa misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo plani yake ni nyingine na mipango mingine. Naamini katika wachezaji wangu na mipango yangu kwenye kiwanja cha mazoezi. Sema kwamba inawezekana tutacheza mechi nyingi za ushindani ambazo ni mechi kubwa, lakini plani ya fainali ni mechi ambayo haitabiriki na kila mtu anakuwa na approach yake. Siwezi kusema naiogopa JKT, lakini nawaheshimu. Najua ni timu nzuri, timu ambayo imecheza mechi nyingi za kimashindano kuliko Yanga Princess. Ni waahidi tu kwamba tutaenda kupambana nao kwa maana ya kiwanjani kutoa kile ambacho tunacho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Zia timu kubwa manake kuna JKT, kuna Simba, kuna Yanga Princess. Tumecheza na Simba, ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kama walivyo JKT kwa sababu kama wana uwiano katika mafanikio ya nchi. So the way ambavyo tumecheza na Simba tunaweza kwenda na akili ile ya kujua kwamba hii ni mechi ngumu, lakini haiwezi kutuzuia sisi kuonyesha kile ambacho tunacho kiwanjani. Nafahamu ni mechi ngumu, lakini tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Sitaki kuzungumzia mchezo ambao umepita kwa sababu umeshamalizika. Mchezo wa kesho ni waombe waje kama walivyokuja kwenye mechi ya nusu fainali, tukiamini kwamba wao ni sehemu ya timu, kwa maana mchezaji wa 12 kiwanjani. Tunawaahidi kama timu, kama benchi la ufundi na wachezaji, tutaenda kupambania nembo ya klabu kwa ajili ya kuwapa furaha.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tumejiandaa vyema kama wachezaji, makocha na benchi zima la ufundi wamefanya kazi yao kwenye viwanja vya mazoezi. Ni sisi jukumu letu kwenda kupambana na kujitoa kesho kwa ajili ya mchezo wa fainali. Kama nilivyosema awali, tumejiandaa vyema, tuko vizuri na kila mchezaji ana morali ya kwenda kujitoa na kuhakikisha tunapata ushindi katika fainali ya kesho. Sisi tumejiandaa vizuri, haijalishi wao wamejipanga vipi, sisi tuna plani zetu wenyewe. Kama nilivyosema awali, tumefanya mazoezi yetu kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo kesho tutaingia na plani zetu wenyewe na wao tutawaheshimu kama wapinzani wetu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, ila na imani tutapambana kuweza kushinda mchezo. Kama wachezaji wa Yanga Princess, matamanio yetu sisi ni kuona wanakuja kutusapoti zaidi kwa fainali ya kesho. Wasikate tamaa, wazidi kutusapoti kama walivyojitokeza kwenye mchezo uliopita, na imani tutawapa furaha zaidi.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, na hivyo ndio tunatamatisha mikutano yetu ya wanahabari hapa makao makuu Ilala kwenye shirikisho la bodi la TFF, ambapo leo kuna mkutano baina ya timu kadhaa ambazo zinaweza kucheza kesho, mshindi wa tatu na pia vile vile ngao ya jamii kwa mshindi wa kwanza baina ya Young Africans na JKT Tanzania. Sisi kama Cawabe Media hatuna la ziada.